بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunaangalia masail katika masaili ya darsa ambayo tunasoma jama ya fadlu tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunubi, yani fadhila ya tauhid na yale ambayo yanayoyafuta katika madhambi, na inavyofuta madhambi. Kwa hiyo tumesoma darsa hii jana, leo tunaingilia katika masail, yani masaili ambayo mambo tunajifunza katika darsa hiyo, na tuliojifunza katika darsa hii alula, anasema la mwanzo, saatu fadlillahi, ule ukunjufu na ukubwa wa fadhila za Allah, kwamba fadhila ni pana, ni kunjufu, anafanya anavyotaka mwenyewe na anampa anayetaka mwenyewe, na kiasi kwamba Allah tabaraka wa taala anasema ukimwendea wewe na madhambi, yani mfano qarabil ardh mil al ardhi, mfano ujazo wa ardhi, lakini lam yushrik bi shay'in, hakunishirikisha bi kitu chochote, jituhu, basi nitamjia yeye biqurabiha maghfira, na ataituka, anasema nitakujia wewe biqurabiha, kwa kiasi hicho hicho cha ujazo wa ardhi na maghfira, nitakusamehe. Manake wote ni fasatu fadlillah, fadhila Allah ni pana, ni kunjufu sana, ndio maana ikawa hivyo. Jambo la pili tulilojifunza anasema ni kathratu thawabi at-tauhid inda Allah, yani wingi wa thawabu ya kumpwekesha Allah, yani tauhidi ya kumpwekesha Allah ina thawabu nyingi sana. Ukimpwekesha Allah basi thawabu zake ni nyingi sana kiasi kwamba la ilaha illa Allah hii amesema lau mbingu saba na yale vinavyoamirisha mbingu saba sio kwa Allah na saba ardhi zipo katika kitanga kimoja cha menzani, na la ilaha illa Allah hii ndio kalima ya tauhidi ipo katika upande wa pili, basi ingevishinda vile, ingevinyanyua vyote, hii kamili hii ikawa nzito hii, vile vikawa vipesi kabisa. Kwa hiyo inaonesha hapo wingi wa thawabu unapatikana kwa kumpwekesha Allah tabaraka taala. Pia tumejifunza takfiruhu maa dhalika lidhunubi, yani kufuta kwake hiyo tauhidi, kufuta kwake pamoja na hayo thawabu kuwa nyingi, fadhila zake kuwa nyingi, lakini inafuta dhunubi, madhambi. Pilipili tauhidi inafanya mtu afute madhambi. Maana yake ukiwa wewe ulikuwa kama ulikuwa mshirikina nini, ukija ukarudi ukatubia ukamshirikisha Allah ukampwekesha Allah, basi madhambi yote yatafutika yale kule, itakuwa kama hujafanya madhambi vile vile. Pia la nne, rabia, tafsiru al-ayati allati fi surati al-An'am. Tumepata tafsiri ya aya ambayo ipo katika surati al-An'am aliposema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, kwamba wale ambao walioamini na wakawa hawakuzishia hakuzichanganya zile imani zao pamoja na dhulma, yani shirki. Hawa wakasema Allah ndio atakuwa katika amani na wao watakuwa ndio wenye kuongoka. Kwa hiyo tumejifunza tafsiri yake hapo surat aya hiyo katika surati Ali Imran, Al-An'am, sura Imran. Al-khamis, jambo la tano, taammul al-khamsi alawati fi hadithi Ubada. Yani zingati, kupata mazingatio ya mambo matano yaliyokuja katika hadithi ya Ubada ibn Samit. Hadithi ya Ubada ibn Samit aliyosema man shahida la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhu minhu wal jannatu haqqun wan naru haqqun adkhalahu Allahu aljanna. Kushuhudia hiyo hadithi imekusanya mambo hayo, mambo matano imekusanya ndani yake hayo. Pia sadis ya sita, jambo la sita tulofaidika nalo, annaka idha ja'ata jama'ata bainahu wa baina hadith Utban, na heka yako wewe, yani ukikusanya kati ya hadithi hii na hadithi ya Utban, Ubada ibn Samit na hadithi ya Utban, wama ba'dahu, na maneno yaliyokuja baada ya hadithi ya Utbani, tabayyana, inabainika laka kwako wewe maana kauli la ilaha illa Allah, maana ya kauli la ilaha illa Allah inabainika hapo. Watabayyana laka khata'an almaruf almaghrurin, na yabainika kwako wewe makosa ya wale ambao walioghururika na mambo ya dunia haya. Kwa hiyo haya yakichanganyika utakuta wewe namna hiyo.
Itabainika kwa wewe maana ya la ilaha illa Allah. La sio kwa maana ya kusema, maana yake lazima atakayeshuhudia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadar rasulullah. Kwa hiyo inatakiwa hadithi pamoja na hayo ukusanye na yote yanayokuja, na kama Musa alivyosema huko. Pia anasema la sabia, jambo la saba, atanbihu lisharti alladhi fi hadith Utban, matanabahisho kwa sharti ambayo ipo katika hadithi ya Utban. Hadithi ya Utban tuliyosoma imeweka sharti ya kalima la ilaha illa Allah. Pia atathamini la tano, kaunul anbiya, kuwa kwamba tumejifunza kwamba kuwa mitume nao yahtajuna litanbihi ala fadli la ilaha illa Allah, wanahitajia wao kupata matanabahisho kutokana na ubora wa kauli ya la ilaha illa Allah. Kama alivyomwambia Nabii Musa pale kwamba wewe sema la ilaha illa Allah, yeye akaona kwamba ni jambo dogo sana, lakini Allah tabaraka taala akamwambia lau ingeleweka yani mbingu saba zile na vile vyoimarisha ile mbingu kwa Allah vikakusanya pamoja na ardhi saba, afu zikawa katika upande mmoja wa mezani na la ilaha illa kwa upande wa pili, basi ingevishinda tu, ingemili lazima ile ingekwenda chini, ikavinyanyua vyote vile ikavitupa huko. Kwa hiyo mitume wanataka kunabahishwa. Atasia, jambo la tisa, atanbihu lirujhaniha bijamii makhluqat, matanabahisho anasema matanabahisho lirujhaniha, kutokana na kule kupasi kwake, bijamii almakhluqati, viumbe vyote, maa anna kathira minhu mimman yaquluha, yani tambihi, matanabahisho lirujhaniha, kutokana na kupasi kwake hiyo kalima la ilaha illa Allah, kwamba itakuwa rajih, maana yake itakuwa itapasi hata ikiwekwa na viumbe vyote, ala jamii ma anna kathira mimman yaquluha yakhifu mizanahu, pamoja na kwamba wengi wanaosema la ilaha illallah basi mizani yake itakuwa hafifu, lakini kwamba hii la ilaha illallah ni yenye kupasi popote ukiweka na vipimo, basi itakuwa iko nzito tu, inavinyanyua vyote kila kitu. Al-ashiru, la tisa, annasu ala anna al-ardhin, maelezo hapo yakuja kwamba ardhi saba, ardhi na saba kasamawati, kama mbingu saba vile vile. Alhadi ashar, la 11, anna lahunna umarun, kwamba zina hizo mbingu waamirishaji wa hizo mbingu wanaziimarisha. Athani ashara, 12, ithbatu sifati, ni kuthibitisha sifa, khilafan lilash'ariyya, tofauti na wale ash'ariyya hawataki kuthibitisha sifa za Allah. Na baadhi ya watu si ash'ariyya peke yao hawataki kuthibitisha sifa za Allah. Thalitha ashara annaka, anasema la 13, hakika yako we, idha arifta haditha Anas, utapojua hadithi ya Anasi, basi arifta anna qawlahu fi hadithi Utbani, kwamba kauli yake ile katika hadithi ya Utbani iliyosema fa inna Allah harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bi dhalika wajha Allah, anatafuta kwa kusema huko uso wa Allah. Inakubainika kwa anna tarka shirki, kuacha shirki, laisa qawlan bil lisani, sio kauli ya kwa ulimi tu, wala kwamba, lakini lazima vitendo vipatikane. Pia anasema arabi ashar, la 14, taamal aljamaa baina kauni Isa wa Muhammad ibadai llah, zingatia hapa aljamu baina, kukusanyika kati ya Isa na Muhammadi kwamba wao ni ubaida Abdai la, ni waja wawili wa Allah wa rasulai.